Naitwa Regina Baruti na ni mshirika wa mahali hapa.
Ndio mama. Karibu sana.
Nimekuja kumshukuru Mungu.
Ndio.
Baba aliposema nguzo zikipanda Mungu anaenda kutuinua. Mimi namshukuru Mungu sana, Mungu ameniinua nikapata gari mpya.
Amen. Umepata gari?
Ndio. Haikuwa rahisi, nilikuwa nahangaika kweli nipate gari. Kuna gari nilikuwa nayo nyuma lakini ikawa inanisumbua, nikaamua kuiuza.
Mungu akubariki. Lakini sasa
Sasa Mungu amenitendea muujiza. Yaani baba alikuwa anasema nguzo ikipanda na sisi tunaenda kupanda. Kwa hiyo nimepata gari kimuujiza. Namshukuru sana Mungu.
Mungu akubariki sana. Nisaidie kumshangilia Yesu. Hiyo. Mami, Mungu akubariki sana. Ndio maana hata afya yako imekaa vizuri sasa. Hongera mama, Mungu amekuhuisha.
Namshukuru sana Mungu na kushukuru baba pia kwa kutuombea uchoki. Nilikuwa sana nikisumbuliwa na huu mkono. Baba unaniombea lakini nikirudi mkono unaniuma sana. Kafika mahali kana nasema siendi tena kuombewa, acha tukae hivyo hivyo, Mungu akiamua nipone nitapona. Lakini ulivyosema twende Singida, mimi nikasema nitaenda tu, nitajitahidi hata kama sina nauli nitafuta hela niende Singida. Pia nikakutana mtumishi wa Mungu Mama Kisira akaniambia baba akiwa nje ya hapa huwa Mungu anamtumia sana. Kawa kama vile amenitia moyo. Kwa hiyo nikaomba kibali ili niweze kwenda Singida. Nikamwomba mume wangu akakubali. Sasa katika maombi ya kumuomba Mungu niende Singida, baba ukanitokea, lakini ulikuwa umevaa zile nguo kama wanazovaa Lutheran zile, alafu kwa pembeni umezungukwa na watoto wamevaa nguo nyeupe. Nikaenda Singida. Tulivyoenda Singida na baba ukaleta lile somo ulikuwa unafundisha, ukasema hawa Lutheran Mungu aliwapa ufunuo.
Akasema
Ulisema hawa Lutheran Mungu atakuwa aliwapa ufunuo jinsi ya walivyo mavazi yao.
mavazi ya KKT.
Na mimi nikasema
Maaskofu wachungaji wanavyovaga.
Unavyovaaga. Ulisema pale Singida.
Ndio.
Nikasema mbona Mungu na mimi nilimuona baba ananiambia nenda Singida, na alikuwa amevaa ile mavazi, amezungukwa na watoto wamevaa nguo nyeupe. Nikasema Mungu anamtumia huyu baba. Usiku nilivyorudi nikamshukuru sana Mungu. Nikasema Mungu nakushukuru kwa mtumishi wako jinsi unavyomtumia. Sikulala, sikupata usingizi, yani nikikaa hivi nasikia machozi yananitoka, namshukuru sana Mungu. Nikigeuka nikosa usingizi, machozi yananitoka. Tafakari jinsi Mungu anavyotumia mtumishi wake. Tangu nimerudi Singida baba, huu mkono hujauma kabisa.
Mpe Yesu makofi. Najua Mungu anaangalia wakati mwingine ule gharama, alafu Mungu anakuongoza nini ambacho yeye anakiona, alafu ukaenda kuthibitisha kwa mtumishi wake. Amina. Nilikuwa natoa mfano nikawaambia Mungu wakati ananiita, nilikuwa na maombi ya siku 15 nikiwa Dar es Salaam. Nikamwambia Dar es Salaam ni joto, tena ilikuwa ni Januari mwaka 2000. Ndio mara ya kwanza napelekwa Dar es Salaam kwa ajili ya maombi. Ilikuwa gharama sana, watu hawakunielewa. Lakini Mungu alipokuwa ananipandisha akanitawaza kuwa mtumishi wake, nilikwambia nilirushwa kitu kama ukuta, maana ni parefu, kupelekwa hatua nyingine, kwenda kuvushwa ni kama ilikuwa nakataa, lakini mtu akanisukuma, nikaenda ile na kwenda kutua tu pap, nikajiona nimevalishwa joho kama ambavyo wanaonaga wa Lutheran wanavyovalisha. Ndio nikawaambia hata ile unavyoona watumishi wa Lutheran wanavyovaa, hiyo ilikuwa ni ufunuo ambao Mungu aliwapaga. Hilo vazi ni vazi takatifu ambalo kwenye ulimwengu wa roho watu wengi wanavalishwa joho namna hii. Sema amina kama unanielewa. Sasa kumbe wakati huo mtumishi mtakatifu huyu naye alikuwa ameoteshwa, hakujua mimi nikwenda kutoa sasa ushuhuda wa namna nikiwa Singida, ndio akaamini kile ambacho Mungu alikuwa anasema naye, na kutoka hapo akafunguka kabisa forever. Haleluya. Mungu akubariki sana mama. Mungu akubariki sana. Mpe Yesu makofi kabisa.